Kila nchi ina herbarium yake kwa kusudi hilo la kuhakikisha kwamba rasilimali ya mimea inajulikana kwa nchi. Kwa nini tujue rasilimali ya mimea? Kwanza inasaidia katika kuweka vipaumbele vya uhifadhi. Kwa mfano kuna misitu iliyohifadhiwa, forest reserve. Ile misitu inahifadhiwa kwa sababu tayari tunajua kuna nini ndani, kuna mimea gani. You conserve what you know. Huwezi kusema tu huu msitu tunauzuia, tunaufanya hifadhi bila kujua kuna mimea ya aina gani. Kwa hiyo lengo kuu la National Herbarium ni kusaidia kuhakikisha kwamba wale wafanya maamuzi, politicians na watafiti wanajua nini wanacho kwa ajili ya kuweka vipaumbele vya resources vya conservation. Lakini kingine ni muhimu sana kwa ajili ya rejea ya baadaye. Kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, misitu sasa inabadilishwa kuwa, misitu mingine inabadilishwa kuwa mashamba, kuna maendeleo yanatokea, viwanda, kuna mabwawa ya kwa ajili ya kuzalisha umeme. Sasa ile inagharimu kuondoa vegetation. Sasa ile vegetation inapoondolewa mahali pale au mimea inapoondolewa mahali pale, inawezekana kabisa kwamba kuna mimea ambayo iko mahali pale tu ambapo mimea imeondolewa. Sasa tunapokuwa na herbarium na tunakuwa na hizo sampuli, tunakuwa na reference ya nchi, tunajua kabisa kwamba kulikuwa na mimea fulani eneo fulani, lakini leo ile eneo ni makazi ya watu. Lakini ukija herbarium utakutana na mimea iliyokuwepo mahali pale. Kwa hiyo ni resource au ni kitengo muhimu sana kwa nchi kwa ajili ya kutunza hizo kumbukumbu za mimea kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya conservation, lakini kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hizi universities hizi na taasisi zingine zinazohusiana na conservation zinategemea sana kama hivyo, lazima wajue ni spishi gani ziliko pale. Kwa hiyo National Herbarium ina jukumu actually, wanafunzi mjue hilo kwamba mmeanzisha herbarium, lakini National Herbarium ina coordinate uanzishwaji wa hizi herbarium. Kwa hiyo mnapofikiria kuanzisha herbarium, na mpeleke ujumbe wetu kwamba mnapofikiria kuanzisha herbarium, mfanye consultation na National Herbarium. Kwanza mjue namna ya kuarrange hizo, namna ya kuarrange hiyo mimea, kwa sababu arrangement yake sio alphabetical tu, tuna arrange according to, inakuwa arranged kwa namna ya kufanana. Sawa? Nafikiri mmefundishwa. Kwa mfano hapa ziko arranged chronologically, evolutionary, kwa kufuata evolutionary features. Kwa hiyo ni vizuri sana yoyote anayeanzisha herbarium, ujumbe wetu ni kwamba mfanye consultation na National Herbarium ili muonyeshwe namna ya kuanzisha herbarium, sio kutengeneza tu makabati na kuweka mimea. Na nitoe pia wito ndugu mkurugenzi mkuu kwamba mamlaka imepewa mandate hiyo ya kucoordinate hizi herbarium zingine, watu wasianzishe tu kwa sababu wanataka kuanzisha. Hasara yake ni kwamba akiondoka kwenye taasisi fulani, akiondoka yule aliyekuwa na hayo maono, ile herbarium zile specimens hakuna mtunzaji tena. Lakini National Herbarium ipo, it is kept sustainably, iko kwa ajili ya interest ya nchi na iko inalelewa chini ya taasisi mama ambayo it is there to stay. Kwa hiyo na wataalamu pia wanaajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi hizo za mimea. Kwa hiyo everybody should consider kwamba ana wataalamu wa kutosha anapoanzisha herbarium. Je, yeye akishamaliza kazi yake, maono yake ya hiyo kazi anayoifanya, kutakuwa na sustainability ya kutunza zile specimens? Otherwise, ninawashauri sio lazima kuanzisha herbarium, mnaweza mkaleta specimens zenu. Mmeshajua kabisa kwamba sisi we keep the list of all the species. Tena sasa tunafanya hiyo digital form, tuna digitize all the specimen. Kwa hiyo utajua mwisho wa siku, utajua tu when you come, utajua species zako ulizonazo kule. Sio lazima uanzishe herbarium ambayo baadaye specimens zinakufa. Lakini kama ni lazima uanzishe herbarium, basi ulete duplicate specimen. Specimen pacha uilete hapa herbarium, it will be safely kept kwa ajili ya future reference.
Haya mafunzo ni muhimu sana, yani sana sana sana, kwa sio tu kwa washiriki lakini pia kwa taifa. Nilikuwa nauliza ni washiriki wangapi, ukasema watano. Ni mwanzo mzuri, lakini tunategemea labda katika mafunzo mengine tutaweza kupata washiriki wengi. Ndugu washiriki jamani, bioanuwai za mimea ni moja ya rasilimali kubwa sana kwa taifa, kwa maana katika mimea hii ndio tunapata miti dawa, si ndio? Na pengine hata tunachokifahamu ni kidogo sana, vingi hatuvijui. Miti hii inaweza ikawa inatoa suluhu za magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri jamii yetu, lakini mwanzo wa ugunduzi wake ni kuielewa hiyo miti kwanza. Kwa hiyo hayo mafunzo ambayo mmefanya hapa ya kujua na kuitambua hiyo mimea, lakini pia namna ya kuikusanya na namna ya kuhifadhi, lakini pia kuweza kutengeneza kanzidata ya mimea yetu. Sasa hivi tunajua kwamba tuna spishi zinazojulikana ziko 14,000, lakini inawezekana tunazo zaidi. Na ukikamilisha database au kanzidata ya mimea hiyo, unaweza kugundua kwamba baadhi ya mimea ambayo tunayo haipatikani maeneo mengine yoyote duniani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tukae tukifikiria, lakini ni kitu cha kujivunia. Na kuna baadhi ukiangalia hata kwenye database za miti iliyoko Tanzania, kuna baadhi ni rare kabisa species.
Spishi 1500 hazipatikani sehemu nyingine.
Ni rare species. Unajua mti mmoja unaitwa Hagenia abyssinica, unapatikana kwenye maeneo machache sana ikiwemo hifadhi ya Rungwe kule. Kwa hiyo ni mimea ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo uandaji wa kanzidata ni muhimu sana na itasaidia pia watafiti ambao inatumika kama rejea kwa ajili ya watafiti, lakini pia inatusaidia sisi hata kuhifadhi mimea yenyewe. Kama alivyosema, huwezi kuhifadhi kitu ambacho ukifahamu, lakini kama mnajua tunahifadhi mimea aina hii, na hata vipaumbele vyenu mnavyopanga tunajua kwamba nguvu au zetu tuelekeze wapi. Lakini pia inapokuja kwenye kubadilishana nasaba, kwa mfano kuna watu wanatoka nje wanataka kuja kuchukua kupata mimea yetu. Kwa hiyo tunajua nini wanachochukua, unaona nini wanachochukua. Na sasa hivi mtu anaweza, usipoifahamu mimea, mtu anaweza akaja huku akachukua mmea akaenda nao kwenye nchi fulani, akasema huu mmea labda akaja na ugunduzi mkubwa sana, akasema huu mmea ni wa kwetu, ni wa nchi hiyo. Lakini mkiwa na kanzidata mnasema hapana, huu mmea mliutoa Tanzania, kanzidata upo kwenye kanzidata yetu. Na hasa huko mbele tunakoelekea kwamba tuwe sasa na DNA database ya mimea yote ambayo tunayo. Kwa hiyo tunasema jamani, huu mmea mliutoa Tanzania, DNA yake ni hii. Hata kama kuna kitu mmeenda kuongeza, tutajua, tutaenda kwenye DNA pale, tutajua kipande kilichoongezwa na nyinyi ni hiki hapa. Kwa hiyo hii mlitoa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru kwa kuhudhuria mafunzo haya. Nina imani kwamba Mafunzo haya yataenda kusaidia na wengine ambao hawakuja hapa, na pia yataenda kuleta tija kwenye maeneo yenu. Kwa mfano kwenye maeneo ya conservation, uhifadhi, bioanuwai, kwenye hifadhi zetu za kwenye hifadhi za wanyamapori huko pia kuna mimea. Je, hiyo mimea ina tabia gani? Na pia hii knowledge ni vizuri sana kukaa na wenzetu wa watu wa hifadhi za taifa, kwa sababu kuna correlation kati ya mimea, correlation kati ya mimea pamoja na ekolojia, kwa hiyo pamoja na wanyama pori. Unapoanza kwenye udongo, udongo una dictate aina ya mimea itakayoota kwenye eneo lile. Unaona, eh? Ambayo ndiyo vegetation hizo. Na hizi vegetation zinaenda kulisha wanyama pori. Kwa hiyo aina fulani ya wanyama pori. Kwa hiyo utaona hiyo pia inakuwezesha kujua ekolojia ya wanyama pori. Kwa nini aina fulani ya wanyama pori wanapatikana sehemu hii tu na hawaendi sehemu nyingine. Kwa hiyo elimu kama hiyo pia inatakiwa iwafikie na wenzetu wa hifadhi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na muendelee kutumia mamlaka hii kwa ajili ya kujichotea elimu kama hiyo ya uhifadhi, taaluma ya uhifadhi wa sampuli kavu. Na sisi kama mamlaka tutaendelea kushirikiana na nyinyi kama wadau, na pale mnapokuwa na jambo la kuuliza msisite kuuliza, lakini kwa sababu kikundi kama wanafunzi kama hao, nadhani ni vizuri mkawa na group kenu. Siku hizi kunaweza kutumia social media kama WhatsApp, mkawa na WhatsApp group kwa ajili ya kubadilishana taarifa ambayo inahusu mambo mliojifunza hapa, lakini na mambo mengine mnayokutana nayo. Bwana, leo nimetembelea eneo fulani nimekuta mmea huu, hebu uangalie unauonaje? Huyu atasema huu mmea huu ni vizuri tufuatilie. Ndio vitu kama hivi. Kwa hiyo muwe na mtazamo huo. Alafu kwa yule ambaye ametoka Bugando, na nadhani elimu hii pia itakusaidia sana hasa kwenye ugunduzi wa miti dawa na kwenda kuimarisha kile kitengo chetu cha tiba asili cha pale Muhimbili, Dar es Salaam. Kama alivyosema manager hapo, wale ambao mnafikiria kwenda kuanzisha herbarium za kwenu, ni vizuri mjue kwamba hii ndio National Herbarium. Mnapoanzisha hiyo mpate miongozo kutoka hapa, lakini pia mnaleta sampuli zingine hapa kwa ajili ya kuwa na hifadhi ya pamoja.